Hela ya nyanya na vitunguu, tuanze kuingilia, tuache, yaani tuache madili yetu, shughuli zetu zinazotuingizia riziki, tuanze kugombana na watu, tukimbie kimbie, wache wagombane wao, wataelewana. Wakielewana, wewe utabaki nani? Utabaki kilema. Wache wagombane wao, wakielewana, wasipoelewana, ile wakituingilia si wakatuharibia sisi, wataenda kujibu kwa Mungu, kwa sababu tuliwapa mamlaka. Sasa wakaenda wewe bwana, achana na wao, waendelee kugombana wao kwa wao. Wanagombana maanake wanataka waheshimiane. Mbona wewe unagombana mke wako ili utafute heshima? Mbona unagombana na wenzako kazini pale ili uheshimiwe, usidharaulike? Sasa na wao wanagombana sehemu yao ya kula. Hii sasa mwaya kweli niache kazi zangu na akili zangu, halafu nianze kuwafuata fuata? Hii inaingia akili. Eh. Yaani Watanzania amkeni. Eh. Wengine watasema wewe umetumwa, wewe sijui ni CCM. Mimi sio CCM wala sio Chadema. Mimi nawapa kodi tu, ni Mtanzania. Yaani mimi ni mzalendo. Nawaambia ukweli, mmeacha kazi zenu, mnaanza kuhangaika na watu wanagombana huko kwa huko, wanatafuta ugali wao. Sasa wewe unagombana na fundi na bosi wako wana pale kwenye kazi yako, si unagombana ili upate ugali? Gombana naye na wao wanagombana, wanatafuta waheshimiane. Sasa wewe unatoka huko unaacha kazi yako, unaanza kumjadili, unaanza kuhangaika. Tumieni akili. Yaani mimi nawapa kodi ya bure, lakini wao mnasemaga haya wanadharau na wanajidai. Ndio maana mimi nawaambiaje, mimi na credit sidai. Eh. Yaani hizi ni akili za kukopa. Wewe unakimbia kimbia, unaanza kuhangaika na watu wanagombana huko, wakati wewe nyumbani pale unagombezwa na mke wako.